Tuko Serena Hotel kuhusiana na ule usemi wa kinachoendelea mtandaoni. Nafikiri wengi tunafahamu kuhusiana na uteuzi wa Steve Mengele kama msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Kwa hiyo leo tukakutana pia na kiongozi ambaye ni kaka yao pia, lakini ni mtu ambaye akizungumza neno lazima umuelewe kwa kile ambacho anazungumza. Kulingana na hiki ambacho kinaendelea mtandaoni, kama mwanamuziki wa muda mrefu, lakini kama legendary pia wa muziki, una lolote la kuzungumza na watu?
Mimi nasema kwamba kwanza nashukuru, jana tulikuwa kwenye kikao, nilitoa maoni yangu na mimi vile vile, na leo tena nimeitwa kwenye kikao, nimemsikiliza msemaji alivyoongea. Kwa kifupi ni kwamba tumpe muda. Usimjaji mtu kabla hajafika. Kwanza mpe muda, baada ya hapo tutajua namna ya kumjaji. Lakini mimi nasema ni chaguo sahihi, kwa sababu waliomweka ni watu wana akili, wana vision, wana maono. Kwa hiyo sidhani kama walikosea, lakini kila binadamu ana nywele zake na akili ni nywele, na kila mtu ana mtazamo wake. Kama hatufanani majina, hata tabia hatuwezi kufanya nini? Kufanana. Kwa hiyo maoni ya mtu hata akiwa mabaya yapokee, na akiwa mazuri yapokee pia. Na mimi ninaye kayapokea, ilitokea jana, na wao watapokea maoni yake aliyotoa leo. Yep.
Kama mwanamuziki wa taarabu, unahisi ni kwa nini limejitokeza hili baada ya yeye kuchaguliwa? Either Steve ana vigezo?
Vigezo mimi mwenyewe nilichosikia jana ni kwamba wamedili na vitu viwili. Kwanza is comedy, tatu elimu. Sasa na mimi jana nikasema kama wao wanaona hafai, basi waende shirikisho, wafanye uchaguzi, watafute msemaji wao. Lakini sisi watu wa dansi na taarabu watuachie Steve. Sababu hata wizara huwa zinatawanywa, zimetawanywa wizara mbili. Wizara ya afya imetawanywa, imekuwa mbili, ilikuwa wizara ya afya, jinsia, watoto na wazee. Ilikuwa wizara ya michezo, sanaa, utamaduni, zote zimegawanywa. Basi na hapa tugawanywe ili kutoa huu kakasi tu. Bongo Flava wajitegemee, dansi na taarabu nao wana msemaji wao. Kwa hiyo kama halitowezekana hilo, itabidi wakubali, kwa sababu wao hawako juu ya shirikisho. Mimi mwanamuziki siko juu ya shirikisho. Kwa hiyo wao wako chini ya shirikisho. Wapeleke malalamiko yao kwenye vyama vyao. Vyama watawasiliana na shirikisho, watajua la kufanya. Kwa hiyo hakuna kitu cha kuleta taharuki wala kukashifiana kwa jambo ambalo wote tunataka liwe ni jambo la kututoa hapa tulipo kwenda mbele. Yapo.
Swali langu la mwisho, unahisi ile kauli ya Mwana FA, ya Mheshimiwa Mwana FA ambaye sasa ni mbunge, ambaye alizungumza pale mwisho na kujaribu kumpoint kwa kidole Fid Q na kumuita Rasta, kwa kama alitumia ukali fulani ama wadhifa alionao, kama wewe ile kauli wewe ulipokea vipi?
Kwanza wale wajuana wote ni fani, unajua na fani ile inaanza kwenye usela alafu vitu vingine. Kwa hiyo Fid Q najua mimi ninavyomfahamu kachukulia easy. Ni mtu mwenye ufahamu na anawajua vizuri. Yale uliona kwa Mwana FA ni madogo, lakini aliyokuwepo kwenye kikao, kama ungekuwepo ungesema leo hapa kama Steve Nyerere jana angekuwepo, lazima defenders ingekuja. Lakini kwa kuwa ni wao kwao, Mwana FA kumwambia Rasta Fid Q ni wao, wanajuana misemo yao labda. Kwa hiyo sioni kama ni hatari wala ni utovu wa nidhamu, kwa sababu miziki yao inafanana na maisha yao katika miziki yao inafanana. Lakini mimi mtu wa taarabu ama wa dansi, ukiniambia hilo nitajiuliza mara tatu tatu, kwa nini umeniambia hivi mbele za watu? Kwa sababu sikuzoea hayo. Sasa inaonekana wao wamezoea, oya oya msela vipi, hata watu wazima wanaitana. Kwa hiyo hilo sidhani kama ni kubwa sana la kuweza kuwasema Fid Q anaweza kukasirika. No. Yeah.
Shukrani sana.
Nawe pia.
Kushukuru sana.